بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله فاطر السبع الطباق، مقسم الآداب والأخلاق، مالك يوم التلاق. نحمده على آلاء تملأ الآفاق ونعم تطوق القلوب والأعناق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ندخرها للحظة الفراق والتفاف الساق بالساق وإلى الله المساق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من ركب البراق وتمم مكارم الأخلاق. صلى عليه ربنا وسلم ما استقبلة أودية غيث السماء. وما انتهى أمر وتم وانقضى، وما نجوم زينت وجه السماء. وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان ما دامت أرض أرضا والسماء سما. أما بعد، Watukufu wa Kiislamu, na muhimidi Allah aliyeumba mbingu saba. Na muhimidi Allah alitugawia adabu tofauti na tabia tofauti, wengine akawapa nzuri, wengine mbaya. Namshukuru Allah mfalme wa siku ya kukutana, siku watu wote watakutana. Muhimidi Allah kwa neema nyingi zilizotapakaa zimejaa ulimwenguni kote. Namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema ya aliyoturuzuku tupo katika hii dunia. Na shahidilia watukufu wa Kiislamu, hapana mola isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Shahada hii ukishuhudia pamoja nami, wallahi itakusaidia wakati wa kufarikiana na vipenzi, wakati wa kukimbiana na vipenzi siku ya Kiyama, siku ambayo miguu itakutana kwa adhabu, siku nzito. Na shahidia kwa Muhammad mja wake na mtume wake, kiumbe bora aliyepanda vipando vya mitume Buraq. Na shahidia Muhammad ni mtume wake, kiumbe aliyekuja kutimiza tabia njema. Allah msalie msalimishe mtume huyu kiwango cha maji yaliyopita kwenye mabonde, kiwango cha mambo yalipohukumiwa na yakatimizwa, kiwango cha nyota zilivyoimarisha mbinguni, na watu nyumbani kwake na maswahaba zake na wanafunzi wao waliowafuata kwa wema, na watu wote watakaowafuata kwa wema, wasalie wasalimishe. Ma damat al-ardu arda, ma dam ardhi ni ardhi, wasama sama, na maadamu mbingu zitakuwa ni mbingu. Watukufu wa Kiislamu, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi azza wa jalla. Kitu cha kwanza kabisa ni nasaha ambayo Allah ametuhusia sana kwenye Qur'an, tumche Allah tabaraka taala, maana uchaji wa Allah tabaraka wa taala ndiyo malengo ya sisi kuumbwa. Usikubali kuishi si mcha Mungu, unaishi unaacha ambayo umekatazwa na Qur'an na Sunna, na unashikilia kwa meno magego yale ambayo Qur'an na Sunna imekuagiza na imekuamuru ikakupendezekea. Kwa nini watukufu Waislamu? Allah alipotunasihi tumuogope, amesema sababu kwenye Qur'an sura Al-Baqara akasema, wattaqullah wa'lamu annakum mulaquhu, muogopeni Allah na mjue kama mtakutana naye. Kwa sababu utakutana na Allah, inabidi umuogope, inabidi umche. Kwanza hata ucha Mungu ndio unakufanya hata uishi vizuri duniani. Walastu ara saadata jam'a mali walakinna taqiya huwa saidu, sidhani kwamba maisha mazuri ni kuwa na mali nyingi na kuzikusanya, lakini mcha Mungu ndio mwenye maisha mazuri. Wa taqwa Allahi khairu zadi dhukhra wa inda Allahi lilatqa mazidu, na ucha Mungu ndio hazina nzuri na stock nzuri. Kama unakaga stock ya maharage, lakini sasa jua kama stock nzuri kwenye roho ni ucha Mungu. Wa inda Allahi lilatqa mazidu, huko kwa Allah wacha Mungu wana ziada, wana ziada. Wa idraku alladhi yamdi ba'idu walakin alladhi yati qaribu.
Kuweza kudiriki vitu ambavyo vinaisha hapa duniani ni kitu cha mbali kabisa. Yaani hapa duniani tunapoishi hapa tunapata raha, lakini zinakuisha, hazirudi. Lakini kudiriki yenye Allah amekuandalia siku ya Kiyama ni vyepesi. Watukufu wa Islamu, katika muhadhara wangu huyu nianze kumuomba Allah tabaraka wa taala, nikichukua maamkizi bora ambayo nahesabu ni aladhu min rihi alahibati fil fami, na kwa mkieni maamkizi ambayo ukiyazingatia wallahi ni matamu kuliko mate ya wapendanao mdomoni. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mezani hapa nasaha yangu fupi kwa ilivyo na jinsi nilivyoiandaa, lakini ina makubwa na mazito. Hii nasaha naomba utege masikio vizuri, kila mtu inamhusu hapa msikitini tulipo. Alhadharu min fitnati nisa, kutahadhari na fitna ya wanawake. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, watu wengi wataingia motoni ni vitu viwili, fitna ya utupu na fitna ya tumbo au fitna ya ulimi. Hivyo ndio Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usijiamini hata siku moja dhidi ya mwanamke, kuwa makini, jitahadhari naye, anza kuingiza motoni. We huoni Maryam alipokutana na Jibril alayhi salam ndani wako siri, alimwambiaje? Alimwambia, najikinga na wewe kutoka kwa Allah, toka humu ndani ikiwa kwa mcha Mungu. Jibril baba ucha Mungu alayhi salam, Maryam mwanamke bora katika wanawake waliopatikana duniani, lakini anamwambia toka, ndo salama yetu. Pamoja na ucha Mungu wetu wote, tukibaki humu ndani hamna usalama wowote. Waqad hadharana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minha, na Mtume ametutahadharisha sana kuhusu wanawake. Qal, anasema fattaqu dunya wattaqu nisa, ogopeni dunia na ogopeni wanawake. Ma taraktu ba'di fitnatan adar ala rijali min an-nisa. Hivyo ndio kisa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Sisi tunapuuza tu, eti sijawahi kuacha fitna yenye madhara zaidi kwa wanaume kama wanawake. Kama ni pesa, hiyo fitna kwa sisi wanaume sio mkali kama wanawake. Sisi fitna yetu ni pesa, na ndio maana Allah tabaraka wa taala alipotaja fitna za wanaume kwenye suratu Ali Imran ameanzia wanawake. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai, kisha albanina kaja, alqanatir almuqantara wadhahab walfidda zikaja nyuma, walkhail. Walipendezeshewa watu hapa, watu ni wanaume. Fitna ya wanawake ndio ikaja fitna ya watoto, ikaja fitna ya mali, dhahabu, fedha, ikaja fitna ya vipandwa. Hizo zote inakuja nyuma. Allah aliumbaga wanaume wanapenda wanawake sana, kisha akaleta fitna akawafanya wanawake wapende sana mali. Kwa hiyo wewe uko tayari kuiba na kula haramu, kula riba kwa sababu upate heshima nyumbani kwako, au kwa sababu uweze kuoa. Kama hauna pesa, haumuoi mwanamke unayemtaka. Unasema nimeoa tu ndo basi. Unaona mwanamke mbaya ndo basi, yaani nimeoa, umeoa umeshindikiza. Wanakuambia wenzako hivyo. Nini? Kwa sababu ya fitna ya wanawake. Na Allah aliposema kwenye Qur'ani, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, nikajalia baina yenu mapenzi na huruma.
Baadhi ya watu ambao walitazama vizuri waligundua kwamba haya mapenzi ni kwa mwanaume, huyu huruma ni kwa mwanamke. Maisha ya ndoa yanatembezwa na vitu viwili, mapenzi ya mwanaume na huruma ya mwanamke. Na ndio maana uchunguze hata nyumbani vizuri, chunguza nyumbani, mke wako akiumwa unakuwa hata umjalijali vile kivile, unaweza kajiendeza hata kwenye ligala ukakaa huko anaumwa, wala haupigi simu kumuuliza umeendelea, haumuulizi. Na ukija hapo toka zako huko kwenye kijiwe chako, akikuomba dawa, akifanya fanya yani manake ugonjwa na nini, unamfokea. Awachi urofa au ni dawa. Uko mtu mkubwa na unakuwa mkali, mgonjwa shekhi, mgonjwa sasa upole. Lakini wewe ukiumwa unahangaika, kunywa dawa basi yatapona, anakubembeleza. Ndio mara nyingi kama mke wako yuko hivyo, mimi nasema mara nyingi. Kwa hiyo sisi tuko na mapenzi tu, lakini huruma hatuna. Kwa ushahidi, wakikuuliza baharini, mko kwenye mtumbo, wanaambia hapa mtoto wako mke wako lazima mmoja afe, mzee, chagua mmoja. Wengi miongoni mwetu mtoto anakufa, mtoto anakufa kwa madai kwamba tutazaa mwingine. Lakini sasa chukua kinyume nyume, wewe sasa muulize mwanamke, kati ya wewe mzee wetu na ndevu zako na huyo mwanamke na huyo mtoto, nani anakufa? Wala unakwenda wengi, unakwenda mzee atasema tu nitapata mume mwingine, nitapata mume mwingine. Kwa hiyo sisi tuna mapenzi sana kwa wanawake, ndio maana Allah akatukataza fitna zao. Mara nyingi sheria ya Kiislamu inakuwa inamtahadharisha mtu na kile kitu ambacho anakipenda. Ona maajabu, jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulallah, mtu mmoja alikuja kwa mtume akamwambia, mtume, ayu nas, nani mtu ambaye nastahili kumtanguliza mbele za watu wote? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ummuka, mama yako. Kwa mwanaume, mtu ambaye anatangulia watu wote duniani, mama yako. Anamtangulia hata mke wako, anamtangulia hata mtoto wako, kwa ushahidi mwingi sana. Kwa hiyo pindi mwanaume unapomfanyia uzibe mama yako kwa sababu ya mke wako, ujue mambo ni mazito. Man yauqu ummahu min ajli zawjatihi, atakaye mfanyia upungufu mama yake kwa sababu ya mke wake, ibtalahu Allahu bi zawjatin tushayibuhu qabla almashib, Allah humpa mtihani wa mwanamke atamzeekesha hajazeeka. Wanawake ni watu wa kutahadhari sana, kama jinsi Mtume swalla alayhi alivyosema, yasra'na dha lub hatta la haraka bihi, wanawake wana uwezo wa kumvamia mtu mwenye busara na akili na nguvu, asiwezi kutetereka, anakuweka kabisa kwenye na kuminya kachi, lakini sio kachi hii ya uhakika, ni kachi nyingine. Katika visa vya kutufundisha vya kuonyesha habari za wanawake, anna malikan min muluki al-Yaman kana mughraman bil fatayan, kana mughraman bil fityan. Mmoja katika wafalme wa hapo Yemen huko nyuma alikuwa anajipendea zake wanawake. Kuna watu wako hivyo, mimi najipendea wanawake, sifichi, lakini kuna wengine wanaficha, lakini roho inamsuta. Yeye akatangaza ni mfalme kabisa, akasema mimi najipendea wanawake jamani. Walahu waziruha, walahu wazir yanhahu an dhalik, alikuwa na waziri wake anamkataza kabisa, ambia hauwezi ukahukumu dunia, hauwezi kuwa rais unapenda wanawake. Wayara annahu la yaqumu almulku bimithli dhalik, anaona kama haiwezekani ufalme ukaenda kwa kupenda wanawake. Na hii ni kweli shekhi, nipenda wanawake waweza kupitia kwa njia ya mwanamke ukaangusha ufalme wako. Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anapenda zake kuoa, anaoa sana mpaka Ali amesimama kwenye mimbar akatoa mawaidha kuhusu mtoto wake, anasema na kuombeni jamani, msimuozi mtoto wangu tena, msimuozi. Anaoa sana anaacha, anaoa sana anaacha. Na sio yeye, kwa sababu ya nani ya watu. Watu wakasema tunajua kwamba katika familia ya Mtume swalla sallam, mtu akipata mtoto kwenye familia ya Mtume swalla sallam inakuwa ni baraka. Kwa kila familia inataka ipate mjukuu kwenye familia ya Mtume swalla sallam. Wakawa wametia Hassan ni mjukuu wa Mtume, oa hapa ukitaka umwache, lakini tunataka tupate kijukuu. Akawa anaoa zake anaacha, anaoa zake anaacha, ingawa sio nzuri hiyo, sio uende kufanya na mimi nafanya sunna ya Hassan bin Ali. Sio nzuri, Mtume hakuifurahia, lakini sio haramu. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara, al-aya. Allah anasema ukitaka kumbadilisha mwanamke ukaleta mwingine sawa. Almuhimu, huyu mfalme wa Yemen akawa anapenda zake wanawake, lakini waziri wake akawa anamkataza sana hilo jambo, akawa anampa nasaha sana mfalme, wallahi ufalme wako utaanguka sababu ya wanawake. Kila akiwa pamoja na anamshauri, unajua mtu wako wa karibu mwenye kushauri sana huwa anakuathiri. Fataghayyara almaliku alayhim, mfalme akawa alibadilika. Palikuwa mwanamke mmoja na akili sana nzuri kweli katika wale wanawake, lakini kijakazi wake za hivi leo hatuna vijakazi, zamani hakuwepo vijakazi. Yaani mwanamke sio mke, anasaidia kazi ya nyumbani, lakini unaweza kukutana naye kimwili. Hayo yalikuwepo zamani. Sasa ni kama leo hivi wayaya, lakini yaya sio kijakazi kwa sababu unampa hela mwisho wa mwezi, anaweza kaenda au asiende. Waarabu wanafanya dada zetu kama wajakazi kule, wakienda kule hizi audio zima kama nasikia sikia dada zetu wanafanyiwa ufizuri na Waarabu wenyewe wanashikilia kama ni vijakazi, wakisema Waarabu ni upungufu baadhi yao sio wote. Basi huyu kijakazi akamwambia mfalme, ya maulaya, ma hadha sudud ghairu al-ma'hud, mbona tunaona siku hizi huko mkakamavu mkakamavu, yani kana kwamba haututaki tena. Mfalme akatoa siri, inna waziri fulana nahani ankun, waziri wangu fulani amenikataza kuhusu nyinyi. Mwanaume jitahidi sana siri zako wewe na rafiki yako usiwe zimpelekea mke wako, sasa zikaharibika. Sunana mwanamke ajue kama rafiki yako ndio anakuwa anakukazania ufanye mathna, anaanza kutenganisha naye mkagombana. Kwa hiyo jitahidi, sio kila kitu ambacho kimhusu mke wako nampelekea. Akamwambia waziri wangu fulani ananikataza kuhusu nyinyi, anasema nyinyi ni wabaya sana. Yule mwanamke akamwambia ni kwa sababu yeye hana uwezo, hatuwezi kumkubali, ndio maana asikudanganyi lolote. Eti unasema basi mpaka sio lazima kuwa vizuri kwa mwanamke mbaya mwenye dini au jampata mzuri ndio maana anajisemesha hivyo. Ni kweli nasaha sahihi kabisa, ni nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali nasaha ya Qur'an. Mtume Allah kwenye Qur'an akasema, wala tankihu almushrikati hatta yu'minu wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Mwanamke kijakazi, wanawake vijakazi wa zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wanawake wabaya wabaya, wanawake weusi ndio walikuwa vijakazi. Sasa Allah anasema huyo mwanamke hivyo ni bora kuliko mwanamke mzuri mushriki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tunkahu almar'atu li arba, mwanamke anaolewa kwa vitu vinne. Watu wengi hadithi wameifasiri kinyume na jinsi Mtume alivyotaka. Watu wengi, ndio Mtume anasema watu wengi wanaoa wanawake kwa sampuli nne, wanatazama kitu kimoja katika vitu vinne. Ndio watu wanafanyaga hivyo. Kuna wenye wanatazama uzuri. Mtume sio Mtume anasema oeni wanawake wenye vitu vinne. Watu wanafasiri hivyo hadithi. Eti hata Mtume anatuambia tuoe wanawake wana sifa nne. Mtume anasema hivi, watu wengi wakitaka kuoa wanatafuta moja katika manne. Kuna mtu anatafuta uzuri, kuna mtu anatafuta mali, kuna mtu anatafuta ukoo mzuri, na kuna mtu anatafuta dini. Mtume anakuambiaje? Fadhfar bidhati din taribat yadak. Mtume anakuambia sasa wewe chukua wa dini basi. Kwa hiyo nasaha Mtume nzuri, lakini kuna wakati mtu anaitoa kwa sababu hana. Sasa huyu mwanamke akamwambia huyu hana pesa, hatumkubali, ndio maana basi akitupata tukataa. Akamwambia mfalme anamwambia kwa nini? Yule mwanamke akawa na akili na busara na uzuri, akamwambia habli lahu, Yani maana yake nichukue mimi umpe yeye, ni wa kwake, nikuoneshe habari zangu, nikuoneshe kama ni nitapela kudanganya tu. Wasatara ma asnau bihi, utaona nitakachomfanya. Fakhalla biha fadaa wazirahu waqala lahu wahabtuka fulana mulku yamin, kwa sababu vijakazi inajuzu kupeana, vijakazi inajuzu kupeana. Unampa kijakazi wako namgawia, nimempa, nimekupa tena, sio kijakazi wangu tena, inajuzu. Kwa zamani watu wameenjoy, nadhani najifikiria hivyo, wameenjoy hao watu. Unaenda kwa fulani anakuambia kijakazi wangu nimekugawia, anza kwa tena nzuri sana, nimekugawia. Sasa mambo ya vijakazi yameshaisha hivi sasa, usianze kutoka ukondo. Basi wakampa jamaa, faqamat tutmi'uhu ala nafsiha hatta tamakkana hubbuha. Mwanamke akaanza kufanya vituko vyake na vitu vyake, akaanza kumuonesha mapenzi makubwa, la ilaha illallah, mpaka mapenzi yake ya ule mwanamke akampenda sana yule mwanamke. Yani kuna wakati unampenda mwanamke mpaka huko kwenye darasa unamfikiria tu ni yeye. Watarahum yanzuruna ilayka hum la utaona mtu kwenye darasa anakutizama, kumbe kuna mkubwa anamkumbuka mwanamke, alimpata mwanamke mzuri wa mpya, au ni sheikh flu. Fakhalla biha, jamani akampenda kweli kweli. Fatamannat waqalat. Sasa kuna wakati akamshawishi jamaa mpaka mapenzi yakamkolea jamaa, yani anajisikia namtaka sana mwanamke, akatamani kabisa. Qalat, yule mwanamke alipoona matamanio yalimjaa kwenye uso wake, jamaa akili zimeruka, akamwambia la taqrabuni hata arkabaka kama yurkabu dawabu watamshi bi khutuwati, ukitaka mimi na wewe, ukitaka nikuridhishe, ukitaka ufikie mwisho, nataka tucheze mchezo wa mapenzi. Inama, acha mimi nipande kwenye mgongo wako, tembee kama gisi mnyama anakuwa anatembea. Sasa uko kwenye mapenzi utakataa? Labda utakatalia hapa msikitini, lakini huko chumbani utakataa. Wa tahta wat'ati shahwa ajabaha, jamaa ameshakolewa na mapenzi. Watu wanatoka majumba shekh, katika hiyo sehemu anakwambia ile nyumba ya Gaseke piga saini, unabadilisha jina, linabadilishwa shekh. Akatoa shangaa mzee, ile jina unabadilisha, unampa mwanamke, basi ungeandika jina la watoto, utaweza kuwa mtayaona. Nitakwambia hivi. Fawada'at ala dhahrihi sarj, akaambia tena itabidi niweke. Zamani walikuwa wanapanda wakipanda farasi, punda, kuna kile kingozi, akaweka, akaambia nitaweka kingozi na zile kamba za punda zile za farasi, akaweka kigozi na kamba na zile za farasi, kisha akafika anaweka kile kingozi kinakuwa kwenye mdomo wa farasi, akamfunga kabisa mzee wa kazi. Warakibatuhu kama tarkabu dawabe, kisha mwanamke akapanda juu kama gisi mnyama unavopandwa juu. Wa madha ala arba'in yakhluqu Allahu ma yasha, anatembea kwa miguu minne. Wallahi Allah anaumba atakavyo. Mwanadamu anatembea miguu minne, mikono na miguu. Kisha yule mwanamke akampa ishara mmoja katika vijakazi wenzake, niitie mfalme aje kuona matokeo haya. Mfalme akaja kuja kuona. Ghafla tu ameingia mfalme, wa huwa ala tilka alhal, akaona yuko katika hali ya maajabu. Waziri wa karibu kabisa, mkono wa kulia, ma nini tena, kuna nini waziri? Ma hadha ayuha alwaziri, kuna nini? Alam tanhani an dhalik, si ulikuwa unakataza kuhusu wanawake? Bwana naona unafanya mambo kama haya tena zaidi kuliko mimi. Wa hadha haluk. Faajaba ijabatan istahsanaha almalik, akawa limjibu waziri, namjibu mfalme jibu lizuri ambalo alipenda mfalme, na hii ndio muradi wa kisa chetu. Akamwambia, min hadha kuntu Akhsha alaika ayuha almalik, aya yenye unaniona mimi niko yemo ndio nilikuwa nakukataza kwa kukuogopea sikutokee na wewe, kwa sababu mfalme watu wamuona anapita, mwanamke kwa juu yake anapita kama mnyama, ni aibu sana. Bora mimi waziri wako ndio niwe katika hizi hali. Kutoka kwa Islam, ndio maana mshairi akaimba akasema, ma yafalu sayfu almuhannadu bilfata biashaddi mimma tafalu alhasna'u. Suna upanga hauwezi ukamzuru mtu kama ikisi mwanamke anavyomzuru mtu. Upanga unakukata na kichwa kinaenda. Hayo madhara hayo ni afadhali kuliko madhara ambayo mwanamke anataka kufanyia. Kwa hiyo tujilinde sana fitna za wanawake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatunasihi hizi nasaha, yuftanu almar'u an dinihi wa yatadhabdhabu wa yahuru min ajli imra'a. Mtu anaweza kupata fitna kwenye dini yake, mtu akahangaika, mtu akatepeta kwa sababu tu ya mwanamke, na tarikh inashuhudia hayo watukufu Islam. Jamaa mmoja alitaka kushindana na mwenzake katika kuwahi swala ya alfajiri. Kawahi kabisa, bana, mimi kabla ya swala nitakuwa niko msikitini, hoja sana. Azana ya pili tuko msikitini, kamkuta huyo mtu msikitini, akasema kesho nitamtaimu. Azana ya kwanza kamkuta, kesho nitamtaimu. Kabla ya azana kamkuta. Ndugu yangu sikiliza, mimi siku zote niko nataka nikuwahi hapa msikitini niwe kabla yako, nimeshindwa. Unafanya nini mpaka unishinde? Unaingia saa ngapi? Kabla mimi niko na wake wawili, kijana, usivamie, pasuka mguu. Akasema kama ni hilo bana, hata mimi naweza. Akaoa wanawake wawili kwa kufuata kumbo shehe. Hakurudi kuswali tena alfajiri tena, hakumlaka tena alfajiri, bora singeoa. Kwani ni kwa sababu alioa ambao sio wenyewe, alikurupuka kama chafya akaenda kuoa. Yupo mmoja tu, Imamu Dhahabi rahmatullah alayhi, ni mmoja katika maimamu wakubwa, yuko na kitabu chake kitamu sana, ukikisoma unasikia burudani, kinaitwa Siyar A'lami Nubala, sira za ulama wakubwa wakubwa. Anatoa nasaha kwenye kisa fulani takileta, anasema hivi: la tatazawwaju alfasadata likai tuslihuhum fatufsidukum, usithubutu kumwoa mwanamke aliyeharibika kwa madai kama mimi nataka nimsuluhishe, atakuharibu yeye. Hii ni nasaha, nasaha yani ya pendekezo, sio kwamba ukifanya hivyo unapata dhambi. Ni pendekezo tu, usimuoe mwanamke aliyeharibika eti nataka nimsuluhishe. Unampenda mwanamke Mkristo Mgalatia kwa madai kwamba mimi nataka nimsilimishe. Usifanye hivyo shekhe. Au namuoa mwanamke muovu, nakwambia mwanamke malaya bana, mimi nitamsuluhisha, nitamlingania. Usifanye hivyo shekhe. Unajipeleka kwenye sehemu nzito, unaenda kulala na nyoka kwenye shimo moja. Wahal tarju najata maa alhayati fi safati, hivi kweli unataraji kuokoka na sumu ya nyoka na umelala nayo kwenye shimo limoja? Hadha Imran ibn Hittin, yuko mmoja katika matabiin. Sikiliza kisa vizuri, matabiin anaitwa Imran ibn Hittin, kana min ahli sunnati wal jamaa, alikuwa katika watu wa sunna wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume ndio kundi za bid'a zimeanza kujitokeza, pakaja kundi la Mashia likakataa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, likaja kundi la Qadariya wakakataa Allah kupanga makadara, pakaja kundi la Makhawarij likawaua maswahaba. Sasa huyu Imran ibn Hittin alikuwa ni katika watu wa sunna, yawi alhadith an Aisha wa Abi Musa wa Ibn Abbas, alikuwa katika wapokezi wa hadithi. Yuko na hadithi alipokea kwa Aisha, kwa Ibn Musa, kwa Ibn Abbas. Maana yake ni mtu mwema cha Mungu, radiyallahu anhum ajma'in, Allah waridhie masahaba wote. Wa kana rajulan damima, lakini tatizo alikuwa ni mbovu wa sura. Yeye mbovu wa sura, alikuwa ni mbaya kwa kifupi. Wa kullu khalqi llahi hasan, lakini kwa kifupi waja wa Allah wote ni wazuri. Kuhusu maumbile ya Allah alituma sisi yote, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, wanadamu wote tumeumba umbile lizuri, umbile la kusimama, umbile. Sisi tuko na umbile lizuri kuliko viumbe wote.
Lakini sasa tukitizamana sisi kwa sisi kwenye maumbile ya Allah sote ni wazuri, lakini sisi kwa sisi sote ni wazuri. Bwana, sio sote ni wazuri, sidanganyani hapa. Kuna mtu mwenyewe anajua mimi ni mbaya, kwambia wazi mimi ni mbaya. Kama ananipenda mwanamke ananipenda mali yangu, mtu anajisemea hivyo. Kwa hiyo kuna mtu ni mbovu wa sura. Sasa huyu jamaa alikuwa ni mbovu wa sura, na mchunguzaji mara nyingi mtu akiwa mbovu wa sura anapendaga muwe mwanamke mzuri. Chunguzeni mtaona hicho kitu. Mtu akiwa ni mbaya anataka awe mwanamke mzuri. Sasa mimi nikiwa mbaya, mke wangu akiwa mbaya, huyo mtoto tunamzaaje? Anafanana na nani? Mpaka mtu mmoja anasema mimi niko mweusi, siwezi nikaoa mwanamke mweusi, tutazaa mkaa. Anasema. Kwa hiyo jamaa huyu akawa ni mbaya kisura. Walahu ibnatu ammin jamila, alikuwa na binamu yake mzuri mzuri wa kike, lakinaha haruriya ala madhhabi alkhawarij. Lakini bahati mbaya huyu binamu yake mzuri, mwanamke mzuri kweli, alikuwa ni katika wanawake wa kikhawarij, alikuwa ni katika wanawake wa kikhawarij. Utashangaa, kwa wanawake wa kikhawarij, wanawake wa bid'a si wapo leo? Hakuna wanawake wa Shia, si wapo? Naye katika wanawake wa kikhawarij. Bali watukufu wa Kiislamu, mtashangaa kusikia mtu aliyemuaga Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, alimuua kuleta kichwa cha Ali kama mahari. Wanaume tuna balaa, tunatepeteshwa, wanawake wanatutepetesha mpaka tugeuka mitepeto kabisa. Wallahi, ameenda kumchumbia mwanamke mzuri, yule mwanamke mzuri kumbe alikuwa baba yake aliuliwa kwenye vita, katika vita Ali alipigana na makhawarij akamuua baba yake. Sasa yule binti anasirika, yuko na ile chuki kuona Ali alimuua baba yake, akawa analia kila siku. Jamaa akaenda kumchumbia yule mwanamke, akamwambia hivi, ukitaka kunioa mimi mahari yangu ni kichwa cha Ali. Kuna mahari zingine ni hatari shekhi, unakubali tu, wanakuomba hela zenye hauna kwenye mahari. Kikao cha familia, mahari yetu sisi milioni 5, kazi yako wewe hata laki tatu huna, unatoka unakubali nitaleta. Unaenda kusumbua familia yako, vikao vya familia, tumchangisheni pesa na nini, unakula madeni ya watu mpaka ukiwa na simu unafunga, watu wanajua kama unakula mwezi wa asali, kumbe mwezi wa uchungu wa shubiri. Umefunga simu kwa kuogopa madeni ya watu. Mahari ya kichwa cha Ali, mnasikia wanawake, anaomba mahari ya kichwa cha Ali ibn Abi Talib. Hauli jamaa kabla, lakini sasa hii mahari lakini itanitokea kuwa sawa, haya nimeenda kumuoa nikauliwa. Akamwambia wewe kumbe hauna imani, kwa sababu makhawarij kuna imani shekhi. Mpaka Imam Dhahabi anakuambia katika kundi za bid'a ambazo wakileta hadithi inakubaliwa ni sahihi sana, kundi la makhawarij. Wanakuambia min asahi ahadith, katika hadithi sahihi sana hadithi za makhawarij. Pamoja na kundi la bid'a na haijuzu kupokea hadithi za watu wa bid'a, lakini hili kundi la makhawarij wanakubali ulama kuchukua hadithi zao. Kwa nini? Kwa sababu hawakuingia kwenye dini kwa kuichukia, wamepinda wakaingia kwenye bid'a kwa imani. Yani kuna wakati mtu anakuwa na imani nyingi lakini hauna elimu na kutana ingia kwenye bid'a, kama kisi matablighi walivyo. Tena tablighi, unakutana tablighi na imani kweli, lakini kwa sababu ya ujinga maskini hajui kama huo tablighi ni makosa. Na hawa makhawarij walikuwa ni hivi. Sasa wako na imani sana, yeye anajua kifa anaingia peponi. Akamwambia wewe unataka kunioa, unaogopa kufa? Makhawarij waogopa kufa. Mmoja hata watu leo wanaenda kujilipua, ni fikra za kimakhawarij kujilipua. Anaweza kaingia kwa watu 100 akapiga nao akampiga, anajua anaingia peponi. Sasa mimi kwenye ma YouTube hawa vijana wako na fikra za jihadi bila mipaka, wanamvisha mtu mabomu kwenda kujilipua, asha anamwimbia kaswida eti nazufuka ila aljanna, nazufuka ila nenda peponi. Anaenda peponi aje? Wale wanasema anaenda peponi, wanashuhudia kama anaenda peponi, na yeye anaenda kabisa, anajua anaenda peponi. Imani za maajabu hizi za ujinga. Basi huyo mwanamke akamwambia, wewe unataka kuja kunioa, bado ungali unaogopa kufa, nenda ukalete kichwa cha Ali, wake kuua mimi nitakugocha peponi. Na akisema hivyo mwanamke khawarij ni kweli shehe, haolewi hata wewe na matawanivu yake, haolewi mpaka peponi. Nakusubiri. Akamwambia ukikuua mimi nitakusubiria, siolewi mpaka peponi. Peponi au motoni? Naenda kumuoa Ali, mtakutania peponi, mtafanyia mapenzi yenu motoni. Yule jamaa kaenda kumuoa Ali, anaenda kabisa na panga lake alfajiri, anaenda kutafuta mahari ya kichwa cha Ali. Kaingia msikitini kabisa, kamchinja Ali, watakuacha Uislamu. Ayo kamvamia, kamchinja.
Kichwa kwa kichwa. Haya, anamgoja mke wake kama ni peponi, mimi najua tu ni motoni. Basi huyu mwenye tuko naye Imran bin Hitin, pamoja na ubaya wake akasema mimi nitamuoa huyu binamu yangu. Faqala atazawajuha liasrifaha an madhhabiha albatil, namuoa kwa sababu ya malengo mazuri, mtoe katika madhehebu ya batil ya bid'a. Na hii ni nzuri, hata dini imeturuhusu kuoa Wakristo, kwani kwa sababu watoe kwenye Ukristo. Kama ukimwona mwanamke ana mili kama anaweza kasilimu, kuna wakati unakutana mwanamke akwambia wallahi mimi nitakuwa Muislamu, lakini sasa familia yangu tu watanitenga. Haufuna muoa huyo anakuwa Muislamu na kwa kwao, wakimtenga watamtenga, siko kwako. Au mathalan unaona Shia, mwanamke wa Kishia anaelewa elewa mambo ya sunna, lakini anakuambia unaona familia na nini, muoe mtoe huko. Lakini ukienda kumuoa mwanamke kwanza, yeye mwenyewe anakushinda akili. Wewe mwenyewe kwanza sio mtu wa madarasa. Unakuta mtu anataka kumuoa mwanamke Mkristo, yeye mwenyewe si mtu wa madarasa, haijui dini yake vizuri. Haufai shekhi. Sababu Allah amehakikisha wazi wazi kwenye aya, ameruhusu kuoa Wakristo, ameweka wazi. Akasema katika sura Al-Maida, walmuhsanatu min almu'minati walmuhsanatu min alladhina utul kitaba idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan wa man yakfur bil iman. Hapa muoe mwanamke kwa sharti fulani, sio mzinifu wa Kikristo, lakini ukiporomosha imani yako vitendo vyako vyote vimekwisha. Hapa anaashiria Allah unamuoa kwa sababu umweke katika imani yeye. Kwa hiyo inabidi uwe makini katika hili jambo. Akasema mimi namuoa mwanamke nataka nimtoe katika batil, katika bid'a. Cha maajabu, fasara lisana lilkhawarij wa sha'iran min shu'araihim, yule mwanamke ndo akamtoa yeye kwenye madhehebu ya sunna akampeleka kwenye madhehebu ya kimakhawarij. Tena hakutosheka kuwa khariji, hakutosheka kuwa mtu wa bid'a, akawa kichwa cha watu wa bid'a, yeye akawa juu. Alikuwa ni mfasaha, akawa mshairi pia wa makhawarij, anawaimbia kuwatetea, kwa sababu kila kundi linakuwa na mashairi wake wanalitetea. Hautizame hata kwa chama za leo za kuhukumu ulimwengu, kuhukumu nchi, tena wako na waimbaji wao muziki. Na zamani ilikuwa ni hivyo, walikuwa wanaimba wimbo wa chama. Zamani ilikuwa ni hivyo, makhawarij walikuwa na mashairi wao wanatetea yani madhehebu yao, na watu wa sunna walikuwa na mashairi wao wanatetea madhehebu ya sunna hivyo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na washairi wake, akamwekea Hassan bin Thabit mimbar yake. Ilikuwa na msikiti wa Mtume ulikuwa na mimbari mbili, na mimbari ya Hassan kwa sababu ya kuimba mashairi ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pakija mashairi ya kumtukana Mtume kwa maadui Maka, anamwambia amjibu, uhujuhum uhujumuhum wa Jibril ma'aka. Mtume akamwambia wa hujumu, na Jibril yuko pamoja nao. Kwa hiyo jamaa akawa ni mshairi wa makhawarij mpaka siku Ali ibn Abi Talib aliuliwa, ametunga mashairi ya kumsifu aliyemuua. Mtu alikuwa mtu wa sunna Sheikh, kwa sababu ya fitna ya wanawake. Ya darbatan min taqiyin ma arada biha illa liyablugha min dhil arshi ridwana. Ameimba mashairi, anamsifia Abdurrahman bin Muljam alayhi min Allah ma yastahiqu. Huyu ndo alimuaga Ali, Abdurrahman bin Muljam alimuua Ali, ndio yule alienda kutafuta kichwa cha Ali mahali. Huyu jamaa Imran bin Hitin akamwimbia mashairi ya kumsifu, anasema ya darbatan min taqiyi ma arada biha illa liyablugha min dhil arshi ridwan. Wewe uliyemuua Ali, wallahi ulifanya kitendo hicho kwa sababu ya kutafuta ridha za Allah. Mtu anamuua binamu yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika wale waliobashiriwa pepo, anamuua, unaimba mashairi ya kumsifia. Ya subhanallah, sadaqa alqa'il, amesema ukweli mwenye kusema. Tena huyu ni katika ulama wanasema kullu man jalasa julisa lahu, kila mtu akisema yeye ni sheikh, akatoa mawaidha, akatoa fatwa, atapata wafuasi. Mmoja na watu wanaleta kwenye dini ya Allah vitu vituko. Sheikh, mtu anakuja kwambia kaburini hakuna adhabu, iko na wafuasi na yeye, iko na wafuasi wake na yeye. Usikasirike ukasema na yeye kuna wafuasi wake sheikh, inabidi mradi. Ndio sunna ya Allah, kila mtu akisema atapata wafuasi. Hata leo pako vijana vijana wanakazia, wanapenda kubidiisha ulamaa, wako na wafuasi na wenyewe, iko na mfuasi wake anampigania, yuko tayari kufa. Hata Karun alikuwa na mfuasi wake, pamoja na kuwa anampinga Musa, alikuwa na mfuasi wake. Kwa hiyo usishangazwi mtu kuna mfuasi anaimba mashairi ya kumsifu mtu aliyempiga Ali kwenye yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Inni la adhkuruhu hinan fa ahsabuhu min awfa albariyati inda Allahi mizana. Anamsifia, anasema nikimkumbuka aliyemua Ali na muhisabu huko kwa Allah iko kwenye mizani ya juu mtukufu. Tabban lahu wa ta'asa, ule wake huyu khariji. Faradda alayhi alfaqih at-Tabari, wakaja mashairi wa watu wa sunna wakamradi. Mtu akileta batil anaradiwa, hasa akiwa katika watu wa batil siachwe. Akachukua hayo mashairi yake akayabadilisha, akayasifu, akamtukana huyu, ya darbatan min shaqiyin ma arada biha illa liyahdima min dhiddini bunyana, wewe uliyemuua Ali, wallahi ulitaka kubomoa dini, na alibomoa kweli. Kifo cha Ali kimeleta mizozo mpaka leo, tuko na mashia leo wanatuvuruga, marafiki wanatusumbua. Inni la adhkuruhu hinan faal'anuhu wa al'ana alkalba Imran bin Hitina, kila nikimkumbuka na mlani aliyemuua Ali na namlani mbwa aliyetunga mashairi huyu Imran bin Hitin ya kumsifu huyu jamaa. Alaika thumma alayhi dahr muttasilan la'ainu llahi israran wa i'lana. Na hii ni dalili ya kujuzu kuwa laani watu wa bid'a. Akasema juu lako laana za Allah zikushukie, na wewe uliyemua Ali pia, aliyemsifu aliyemua Ali laana zikushukie, na yule ambaye alimua Ali pia na yeye laana zimshukie za Allah, ziko waziwazi zenye kufuatana zisizokatika. Fa antum min kilabi nnari jaa biha nasu shari'ati burhanan wa tibyana, nyinyi ndio katika mbwa za motoni. Makhawariji Mtume swalla salam anasema ni mbwa za motoni ambao sheria ya Allah tabaraka wa taala imekuja kutusimulia habari zenu. Kwa hiyo watukufu Waislamu, unaweza ukaacha madhehebu ya sunna kwa sababu ya mwanamke. Unaweza ukafanya kazi haramu, sababu kuu sio wewe, ni mwanamke. Shehe, mtu anafanya kazi ya haramu, sababu kuu ni ili apate heshima nyumbani. Ukija nyumbani hauna kitu, hapatokalika. Watu wanaingia kwenye majanga, kwenye matatizo kwa sababu ya mwanamke. Watu yuko tayari mtu kulihitaji, watu wanafanya misalaba, aenda Ulaya, fanya msalaba muone Mkristo. Mtu mwingine ananiambia mimi najifanya Mkristo kwenye interview, najifanya ili nipate visa, lakini imani yangu kwa hapa. Uko Mkristo, ukifa hivyo unaingia motoni. Sheikh. Wanawake, watu wengine wanajigeuza wanawake, wanaume wanajigeuza wanawake kwa sababu ya kwenda Ulaya ili apate heshima. Siku za leo ni magumu Sheikh. Unataka wewe mwanamke mzuri na wewe unaenda kumchumbia maskini, huna kazi, kazi yako unakuja unasali hapa msikitini. Mashallah kuna imani tena unajiaga hapa msikitini. Unaweza kupata kuwa imam au unasomeshaga, unaenda kuchumbia, unajua kama watakupa, wanakwambia swali istikhara. Istikhara itakutema tu kama una hela, itakutema tu. Hao ni wanawake, iko tayari kumwacha mwanaume yuko na vision kwa sababu ya mwanaume yuko na television. Wanawake hao ndio Kiswahili. Uko na vision, maana yake inaonekana huyu kweli hivi iko vibaya, lakini uko mbeleni huko atapata. Lakini mwanamke anakuacha, anakuja tu mtu kuna gari lake pale, iko na TV kwake, television, anaona leo. Wewe na visio zako nenda ukasipige msomi. Anamchukua yule mwenyewe na television. Kuna kisa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akisema kinaathiri wallahi. Anna rajulan ashiqa jaratan sauda wa futina washtadda kalafuhu biha. Mtu mmoja alimpenda mwanamke mmoja mweusi, akampenda kweli, tena akafitinika kwenye mapenzi yake, kwa sababu sio kila weusi ni wabaya, sio kila mwanamke mweusi mbaya. Wako wazuri, wako wenye na weusi wa mafuta wako hivyo, lakini watu wanajipendeaga weupe, ndio wanapendaga watu wengi, kwa sababu tuko weusi, kuna watu wanapenda weupe. Sasa huyu jamaa akajimpendea mwanamke mweusi, akapenda mapenzi makubwa kweli, na mapenzi hayana formula, mapenzi ni ya maajabu. Mtu sasa akampenda mtumishi wake ya wake kampenda tena, anakufa kwa mapenzi yake. Mtu mkiona huyu mtumishi mbona yuko na vidole vya hivi, lakini anampenda shekhe, mnamshangaa amependa yeye, sio mwenye. Sasa huyu jamaa Sheikh al-Islam anasema alimpendaga mwanamke mweusi mapenzi ya maajabu yakawashangaza watu.
Akawa akili zake zote ni huyu mwanamke. Falamma hadarathu alwafa qila lahu qul la ilaha illa Allah. Alipofikiwa na kifo kwenye sakaratul maut, wakaambia sema la ilaha illa Allah. Fama zala yuraddid uhibbu lihubbiha sudana hatta uhibbu lihubbiha sudi qiyam. Baada ya kusema la ilaha illa Allah, akawa anaimba mashairi kwenye kitanda chake. Shekh, sakaratul maut, qul la ilaha illa Allah uhibbuha lihubbi sudana, na mapenzi yangu ni mapenzi ya mweusi, hata uhibbu lihubbiha sudal kilabi, mapenzi ya huyo mweusi akanifanya nipende hata mbwa nyeusi. Ni sakaratul maut shekh. Yaani alipenda weusi wa mke wake mpaka akiona kila kitu cheusi anakipenda. Watu wana mapenzi shekh, mapenzi wallahi ni upofu shekh. Alhubbu yu'mi wa yusammim, nasema na elimu. Kuna wakati mapenzi yanapofoa, nafanya mtu anakuwa kiziwi. Anamkataza bwana, huyu mwanamke hutamuweza, anakuambia mimi nimempenda, anaoa. Mtu iko tayari kufukuza familia yake kwa sababu ya mwanamke. Mtu iko tayari kuacha kuishi na watoto zake. Mwanamke tu mwenye alimuoa hataki watoto wa mama wengine, anawaacha watoto, anaishi na mke wake. Watu wako katika hii hali, watu wanavulia heshima wazazi wao, watu wanawachukia wazazi wao kwa sababu ya wanawake. Waman aqa abahu liajli imraatihi ibtalahu Allahu fi kibarihi biwaladin min salbihi yuadhibuhu adhaban aliman fi kibarihi. Wana wa elimu wamechunguza wakagundua kwamba atakayemvunjia haki mzee wake kwa sababu ya mke wake, Allah humpa mtihani wa mtoto atakuja kumwadhibu kwenye uzee wake. Mtu anashindwa kusema la ilaha illa Allah kwa sababu ya mwanamke, akafa katika hiyo hali. Tumuombe Allah tabaraka taala atupe mwisho mwema tukufu Waislamu, kwa sababu mwisho mwema yani katika sakaratul mauti wa rabbi lahadhatun, ni namuomba na kuapieni kwa Allah tabaraka taala, ni matokeo lahadhatun hasiba, ni matokeo mazito sana. Ndio kufaulu kwa mwanadamu kunaanzia hapo. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, huyu ni katika ulama wakubwa, anasema Wanaswara walifikiaga hatua Kristo kuwa na nguvu, wakitaka kumritadisha Uislamu wanamuorodheshea mwanamke mzuri wa Kikristo, wa amaruha an tutmi'ahu fi nafsiha, wanamchukua mwanamke mzuri wa Kikristo, wanampa hela nyingi, wanamwambia nenda ukamshawishi mpaka akupende. Hata idha tamakkana hubbuha min qalbi, akishakupenda kwa huyu amenipenda sana, hamna ujanja, badhalat lahu nafsaha bisharti an yudkhilaha fi diniha, au bisharti an yadkhula fi diniha. Akishakupenda mkubalie, lakini kwa sharti aingie kwenye dini yako. Fahunaka yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fi lhayati dunya, hapo ndipo penye Allah anawathibitisha watu waumini. Inabidi wallahi watukufu wa Islamu tumwabudu Allah ukweli wa kumwabudu. Wallahi ibada ni sababu za Allah kukukinga na fitna za dunia. So hizi sala zetu, unakuja msikitini unasali vizuri sala ya alfajiri, unajitahidi unawahi raka ya kwanza kabisa takbiratul ihram na dhuhuri na alasri na magharibi na isha, kisha unasali na kablia na baadia kwa unyenyekevu, haulali bila kusali au unaamka unasali. Hizi saumu za sunna sunna hizi tunazarau zarau, lendi, Alhamis, Jumatatu, hizi saumu za belo belo, wallahi ukiziweka kwenye vitendo, Allah anakuwa anakunusuru sehemu ambapo huwezi ukajinusuru wewe. Kuna matokeo yanatokeaga huwezi ukajinusuru. Wewe unasema hapa nimeokoka, sio mimi, hapa ni Allah ndiye amenisitiri. Sheikh, watu wanaenda Ulaya wanatupa dini zao. Sheikh, mtu anatupa dini, unamtazama Muislamu, wewe ulikuwa msikitini unasali itikafu, kumbe alikuwa anasali itikafu, anaomba dua ya visa ya kwenda Ulaya. Ulaya anamsahau Allah. Kazi watu wasali hata Ijumaa, na kama tu kazini.
Sala, watu wanasali sala za maajabu, mtu anakuja kusali sala zote anazilipa usiku. Watu wametupa dini zao, shekhe. Watu wameacha dini kabisa kwa sababu ya wanawake. Kwa hiyo ibada ndio zitakusaidia. Na leo ndio hali ambayo inajiri kwetu sehemu tofauti. Mtume akasema ukweli, wallahi, faabawahu yuhawidani au yunasirani au yumajisani. Kweli utakapomuoa mwanamke hivyo, mtoto atakuwaje? Taswa watu wengi hapa msikitini, unaletewa mwanamke mzuri wa kizungu ana pesa zake, mwanamke mzuri wa kizungu ana pesa zake, anakuambia huyu Mkristo, mtakuwa mnaishi pamoja, niko na jumba lizuri, atakupeleka Ulaya. Wenye watakataa hapa ni wadogo, wengi watakubali, au labda wengi hawatakubali. Nini nakosea? Labda mimi siwajui, sikumbuki siku nyingi. Labda wengi watafanyaje? Watakubali, watakataa? Wengi watakubali. Kwa ushahidi, watu wanazini kwa sababu ya mwanamke sio mzungu aslan, mwanamke mbaya anazini. Ingekuwa kama utakubali, vipi unakubali kuzini na Allah anakulipa thawabu, anakulipa dhambi na anakuchukia kwa sababu ya mwanamke? Bali kuna watu wanamzini, anambebesha mimba mwenda wazimu, mwanamke mwenda wazimu, msazi, anambebesha mimba. Hizo ambazo tunazisikia shehe, ya hii mimba huyu mwanamke ni fulani, ule mtu kwa kusema naye msikitini ni yeye. Unataka kumsema ni aje? Jamani, utaweza ule ndio wasema jitaleta mimi kwa sababu vibaya nitamwacha. Subhanallah. Amejileta sasa, mimi sina meno, mihindi imemwotea mtu mwenye hana meno, hata jicho mtu kabisa hana noma. Sasa wewe mzungu akuletea mzungu utamwacha? Sio pepesi shekhe. Fattaqu dunya wattaqu nisa. Mtume anamalizia anasema, ogopeni dunia, ogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi nisa, fitna ya kwanza iliwatepetesha wana wa Israeli ni wanawake, ndio fitna ya kwanza. Kwa hiyo daima tunakumbuka hizi fitna na tujitahidi zisituingize kwenye matatizo. Ishi na mke wako, haukatazwi na dini kuoa mwanamke mzuri. Ukijaliwa mwanamke mzuri mwenye dini, unakubalika katika sheria, muoe na ishi naye kwa mipaka ya kisheria, asikupeleke nje ya mipaka ya kisheria kwa sababu ya uzuri wake. Anakwambia mimi watu wengi wananitaka, watu wengi wananipenda, kama hutaki kuniachia mimi nifanye kazi utajibu. Kama hutaki kuniachia mimi nifanye ninavyotaka, tunaachana. Unakubali tukuvumilia. Mwanamke wako unamtuhumu uhuni na nini, kwa sababu unampenda tu, unakubali kumvumilia. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, thalathatun, watu watatu dua zao wasipande mbinguni. Watu watatu dua zao wasipande mbinguni. Miongoni mwao rajulun lahu imra'atun su, mtu yuko na mwanamke sayyi, lahu imra'atun sayyi, mtu yuko na mwanamke mbaya wa tabia mbaya, simpi talaka, dua ipande. Sio unalia msikitini, unaomba dua, unalia, dua haiendi, kazi unafukuzwa, maisha magumu, maisha yanazorota. Sababu ni una mwanamke muovu, mwanamke anatukana na mama zako, mwanamke anatukana baba yako, mwanamke ana heshima na familia yako, wote unakalia tu kumkumbatia kwa sababu ni mzuri, nikimwacha atamchukua wengine. Dua yako haipandi mbinguni, dua yako haipandi mbinguni. Kwa hiyo tujitahidi tuishi na wanawake kwa mipaka kisheria, tusivunje mipaka mingine. Dini ikatuambia kama sisi wanaume tunapendaga wanawake, kasema tuwaanzie wazazi kabla ya wanawake. Wale watu watatu, hadithi sahihi katika Bukhari, waliingia pangoni, jiwe likawaziwia, wakahakikisha tunakufa, hawana nguvu ya kulitoa ile jiwe zito. Wamejikurubisha kwa Allah kwa vitendo vizuri. Mmoja wao akamwambia Allah, mimi nilikuwa na bintu ammi, binamu yangu nampenda sana, kila siku namshawishi tuzini na kataa, kila siku namuomba tuzini na kataa. Siku moja akaona haja, mimi ni mfanyakazi na pesa yangu, walillahi alhamd. Akaja kuniomba pesa kadhaa, nikamwambia sikupi mpaka unipe. Hakuna vya bure. Akamwambia kwa hali niko yemo na shida niko yemo, nitaaibika kama sikukubali, acha nikubali.
Wameshafunga milango, madirisha, wanabaki qaba qausaini au adna, kuibakia tu entre parenthèses, jamaa amalize kazi, jamaa ajipe raha na burudani, akopeshe mkopo wa sukari kabisa, na nguo washavua. Arfuha tara ila mustanshikiha kadha sukari yuhda fadhuqi, kana kwamba naimba mashairi kwamba hivi ndio gisi sukari naliwagwa. Yule mwanamke akamwambia, ittaqillah, muogope Allah, usifungui pete ambayo si haki yako. Alikuwa angali kibikra. Yule jamaa uoga ukamwingia, ni mtu wa madarasa, mtu wa madarasa, mashallah, madarasa mazuri sana Sheikh, wallahi sikusiki madarasa unaweza kuteleza kama binadamu. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Allah anasema kwenye Qur'an, mcha Mungu anaweza kaguswa na sheitani kweli, anaweza kaguswa. Tadhakaru fa idha hum mubsirun, lakini ni mwepesi kurejea. Mtu wa madarasa anaweza akaingiza akasema hapa niko na nyama asu, madarasa akanikumbusha. Yule jamaa akasema, la wallahi, umeniambia maneno mazito sana, basi chukua utakacho, jendee. Yule mwanamke akachukua chenye alikuwa na shida nacho, kama ni pesa kama ni, akaenda akamwambia Allah, kama nimefanya hili jambo kwa sababu yako, tumekuwa mimi na mwanamke tu, hakuna ria, naomba utuokoe. Kile kijiwe kikajongea kidogo, kikaacha mwanga, kikaingiza na hewa, afadhali. Lakini kijiwe kikubwa kimeanguka, hawezi kukitoa. Na hiyo watukufu wa Islam ni dalili kama dua yako ikubaliwe, fanya vitendo vizito, acha umuombe Allah tu kwanza. Mfano wewe unasimama usiku, watu wamelala, watu wamekoroma, unasimama usiku, unatawaza, unasali juzu nzima, wallahi muombe Allah dua itakubaliwa. Sheikh, sisi tumejaribu watu tukayaona, au watu wengi wako wanasoma somo, au unatafuta ile ibada ya kusumbuaga sana, kama nadhani ushakashinda kufunga lendi je, ushakashinda kwa nafunga, acha muombe Allah dua. Tuko na Ashura kesho kutwa, siku mbili, tarehe 9, tarehe 10 au tarehe 10, tarehe 11. Haujawahi kuifunga au unaifunga kwa wasiwasi, ifunge. Tafuta zile ibada ambazo unaona ni ngumu kwako, zifanye, kisha muombe Allah dua uone kama ikubaliwe. Mtu wa pili akamwambia Allah, kijiwe kijatoka, mimi nimemuajiri mtu nikampa kazi, alipomaliza kazi yangu anakuja nimpe mshahara, nikampa, kanaambia kazi yako ilikuwa ni ngumu, ningejua singekubali, mshahara ni mdogo, niongeze. Nikamwambia ndio tumekubaliana, sikupi. Yule jamaa kaazira, mshahara wake kajendea. Yule jamaa akasema hii hela ya huyu mtu ili nisije kuila, acha niiweke kwenye biashara. Ni pale penye mtu anakukopesha pesa hayuko, umemkosa, sio zile ziweke, au umekuta hela ya watu unaziweka, unamngoja kama unamjua mwenazo, au unaarifu, unatambulisha. Hasa ikiwa ni hela nyingi. Ikiwa ni hela ndogo sawa, 1000, 2000 unaweza ukazila, lakini ikiwa ni hela mathalan ifika kwenye laki nzima, 150,000, unasema dini ishatuambia tujilie. Pale penye umeokota andika pale, nimeokota kitu, mtu amepoteza kitu aje, au simu. Unakota simu msikitini unaweka mfukoni. Sasa wewe Waislamu kwa wana kila kitu, unaacha simu hapa hapa, unaachia nini? Acha mtu anachukua ile simu anaipiga mkono wa jasho anaificha. Hana kama atabadilisha huko, kama ataipaka rangi sijui. Au aenda kuuzia sehemu ya mbali. Ataingiza akili. Ameachia nini msikitini, anasembea nini? Hai makosa shekhe. Basi akamwambia Allah, nikachukua ile pesa yule mtu nikaiweka kwenye biashara, nikanunua mbuzi, ile mbuzi kazaa ikazaa ikazaa, kama zizi la mbuzi. Allah, kama nifanya hivi, ule mtu akaja, ule mwenye pesa zake akaja akamwambia nipe pesa yangu, nishakuwa na njaa, navumilia hizo hizo pesa ndogo. Akamwambia chukua hii zizi la mbuzi lote la kwako. Akamwambia unanikejeli, nimekuomba hela tu niongezee ndogo, umekataa. Ndio naambia nichukue ile zizi la mbuzi. Akamwambia chukua. Akachukua. Eh, Allah, kama nimefanya kwa sababu yako, tuondolee hii hali. Ile jiwe likaporomoka tena. Pakawa nafasi kubwa ya kupita, lakini hawawezi kupita. Pangali yani, pangali ukorofi yani, pangali uzito wa kupita. Ndio huyo mmoja akamalizia, na ndio mahali ushahidi. Allah, mimi nilikuwa naishi na mke wangu na watoto zangu na wazazi wangu. Nilikuwa nikitoka kazini na waanzia wazazi wangu kabla ya mke na watoto. Mpaka siku moja nimechelewa kidogo sana, wazazi wamelala.
Niko na maziwa, watoto wanalilia maziwa, sikuwapa watoto na nikakataa kuwaamsha wazazi wangu mpaka walipoamka nikawapa maziwa wakanywa. Umesikia Sheikh? Anawatanguliza nani? Wazazi mbele ya mke na watoto. Lakini wewe haujui hata mzazi wako amekula aje, amelala aje, wala hata upitaje hata kumsalimia. Unaweza kupita masiku na masiku au msalimie mzazi wako. Wewe na mke wako na watoto wako. Ndio familia yangu hii. Mtu anasema kwa wazi wazi, hii ndio familia yangu. Familia yako mke na watoto eh? Ndio amekuzaa. Ndio amekuzaa hao. Wazazi watukufu wa Islamu, wallahi ni sehemu ya kufaulu kwako kwenye maisha. In ahabbaka milioni, wakikupendaga watu wengi duniani milioni, ujue na mama yumo. Na kama dunia yote imekuchukia, hakuna mtu anakupenda isipokuwa mmoja, huyo ni mama. Na kama yani duniani hakuna mtu anakupenda, wote tunakuchukia, basi mama yako amekufa. Huyo ndo yani, huyo ndo ana mapenzi ya original wa kwanza huyo mama, ndio majority, ndio wengi. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, malizie niseme wazazi, wazazi, kama dua yako ikubaliwe, nenda kwa mzazi, mpe uzuri, mfurahishe, mwambie kuombee dua. Fuzta wa rabbil Kaaba, utafaulu na hapa kwa Mola wa Kaaba. Nasaha yangu hiyo fupi, kama wakati wa zana umeenea, itolewe zana, tuache mlango maswali madogo. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi wa sallam.